Alafu mwisho wa siku utajutia maisha yako yote. Si unanielewa vizuri we mshenzi, we mpumbavu mkubwa?
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali.
Mwanamke mnao utafikiri pipa ndugu yangu. Ah, wewe nini wewe bwana?
Kila staili yani mpaka juu ya bati umetaka tupande. Sema tu ndo hivyo, juu ya bati hatuwezi tukafika, uwezo Mungu hajatupatia.
Hii sio haki mama, kabisa nakwambia sio haki.
Naomba uniambie ukweli. Kama unampenda kama vipi nikuache ubaki naye, mimi uniache na mimi nifanye maisha yangu mengine.
Lakini sasa mwenzangu hakuweka akili yake kwenye kazi.
Lakini mpenzi wangu, nimeshakwambia michongo yangu inatiki sio muda mrefu. Pesa nitapata, basi turudi ndani mwenzako, sijalizika bado.
Nataka uniambie huyo mwanamke ambaye unamzungumzia hapa anamtaka mume wangu, anapatikana wapi? Anakaa huku mbele yako, kushoto, kulia au huku nyuma?
Wewe ndo na vitu vyangu. Yaani nyama ziko kila sehemu ya mwili wako. Hicho ndo kitu mimi napenda, nyama nyama.
Peleke taratibu mpenzi, tusiende puta. Mapenzi yamenizidia, yamenoga kwa
Mke anauma. Huyu ni mke wangu. Nimekufumania naye hapa na naweza nikakufanya chochote. Hivi unaelewa kitu ambacho mtu anaweza akamfanya mtu ambaye amemkuta anatembea na mke wake? Unaelewa? Nakuuliza wewe, usinitolee macho. Usinitolee macho. Takupasua kaka, najua unifahamu vizuri. Nitazame vizuri. Usinione kwamba na mwili mdogo mdogo kanichukulia poa kaka. Yaani nitakupasua, nitakugawagawa vipande hapa na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kuwa shahidi kwa sababu unatembea na mke wa mtu. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kukusaidia kwenye hili kaka. Alafu labda tu nikukumbushe kitu kimoja. Adhabu ambayo huwa anapewa mtu ambaye anatembea na mke wa mtu unaielewa. Kaka nitakukamia, kaka nitatafuta masela, tutakukamia wewe, tutakuvunjia mayai, tutakuvunjia mayai wewe. Alafu mwisho wa siku utajutia maisha yako yote. Si unanielewa vizuri we mshenzi, we mpumbavu mkubwa?
Nisikilize wewe mpumbavu. Wewe mwenda wazimu ambao umekosa jalala la kwenda kuchakua chakua. Unaona shida gani kwani? Eh? Hivi unapata wapi ujasiri wa kutamka maneno mazito mazito bila kujua nipo na nani? Eh? Hivi kumbe wewe adabu huna eh? Eh? Ujitambui hata kidogo. Na aliyekupa idhini ya kutoka nyumbani bila ruhusa yangu ni nani? Umeanza kuota mapembe, si ndio? Na kuuliza umeanza kuota mapembe? Unatokaje nyumbani bila mimi kujua? Kwa hiyo unanifuata nyuma nyuma kama kitoto ambacho kinataka kunyonyeshwa. Unataka kunyonya? Njoo nikunyonyeshe. Njoo nikunyonyeshe nakwambia. Jinga wewe. Unaongea ongea tu maneno ya ajabu ajabu, oh, namhudumia, nahangaika kujenga nyumba. Hata bei ya tofali moja unajua ni shilingi ngapi? Au unajua hata bei ya mfuko mmoja wa simenti unagharimu shilingi ngapi? Au unalopoka lopoka tu? Uliwahi kunihudumia wewe hata kipaja tu cha kuku, tuseme labda ulinunulia kipaja cha kuku, hiki ndio kimepelekea hata mkeo nikapata hata haya mashavu. Uliwahi hata siku moja? Unabwata bwata tu unahudumia, oh, namlisha vizuri, unamwona ana nyama, ndio maana unampenda. Kweli nyama ninazo, lakini hii ni nguvu yako? Si ni nguvu yangu mimi mwenyewe. Sikia nikwambie. Huyu unayemuona hapa ni kakaangu. Kwa hiyo wewe ni shemeji yako. Umenichefua vya kutosha. Naomba uende nyumbani sasa hivi. Nenda nyumbani nimekwambia. Jinga nini?
Sawa mke wangu. Samahani shemeji.
Twende ndani.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto, radha ya pwani. Japo unanipelekesha unanifokea, kwangu ndio nakoma kwenye penzi lako. Taratibu mama, tusi.
Samahani kwa kukuchelewesha mume wangu.
Usijali waifu, bila samahani. Unajua nilikuwa nimeshakuaga lakini nikaona sio busara kama nitaondoka tu tena haraka haraka, nikaona nikusubiria hapa umalize majambo yako huko uani ili niweze kukuaga vizuri. Kwa hiyo mimi niko tayari kuondoka.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini mbona sasa umevaa hivyo? Yaani umevaa kama mwanaume ambaye huna mke, wakati mkeo nipo na ninakupenda nakufanyia kila kitu. Sikuna nguo nimekuandalia pale nzuri tu uvae mpenzi wangu upendeze. Kwa nini sasa umetoka rafu? Au unataka mama aseme kwamba sikujali mtoto wake?
Hapana, wala sio hivyo mke wangu. Unajua mke wangu mimi huwa na uwaza mbele sana, huwa najaribu sana kufikiria mbele, na huwa sitamani nifanye jambo alafu lile jambo mwisho wa siku lije liache maumivu kwako wewe. Sitamani kabisa. Na hivyo navyosema kwamba ni upale nipendeze kama hivyo, unajua nikipendeza sana nikitoka kule nje pia hata macho ya wanawake yanakuwa mengi sana dhidi yangu. Hiyo inaweza ikaniondolea mimi uwezo wa kukufanya wewe usiumie. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa hiyo wala usijali, kusikupendeza nitapendeza tu mke wangu. Mimi mbona nipo tu, usijali kuhusu hilo mama.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Asante kwa kunijali na kufanya vitu ili mimi nifurahi. Na asante pia kwa kunilinda penzi letu. Ila samahani babe, jana nimeshindwa kuzungumza na wewe kwa sababu nilirudi muda umeenda sana na ulikuwa umeshalala, usiku ulikuwa mkubwa. Kiukweli baby, kile kitendo kilichojitokeza jana mimi sijakipenda. Yaani sijapendezwa nacho kabisa. Naomba isije ikajirudia tena. Tafadhali. Mimi sijapenda.
Usijali mke wangu, nafikiri haitajirudia tena. Lakini nilikuwa natamani tujue kitu kimoja mke wangu. Unajua mke wangu, mimi nina wivu sana na wewe. Yaani kama wivu wa kiwango cha mwisho, basi wivu ninao dhidi yako mke wangu. Kuna wakati nashindwa kujizuia, nashindwa kuzizuia hisia zangu. Lakini kwa kuwa umesema wewe mke wangu, haitojirudia tena. Yaani nitajirekebisha na wewe mwenyewe utaenjoy. Kwa hiyo nisamehe sana mke wangu.
Nisamehe sana mume wangu. Hivi si unajua kwamba mimi nakupenda sana. Na mpaka nimefikia hatua wewe kukutoa huko ulipokuwa nimekuleta hapa nyumbani kwangu. Ni ishara mojawapo ya upendo. Hivi unadhani mwanamke gani anaweza kufanya tendo kama hilo? Wachache sana. Kwa hiyo amini tu kwamba nakupenda, sawa? Kuwa na amani. Na kuhusiana na swala la yale maneno yangu, I promise you nitajirekebisha. Sawa? Haitajirudia tena.
Ila tu kuna kitu kidogo mke wangu mimi naona hakiko sawa. Unajua ile mke wangu unaniongelea sauti ya juu mbele za watu. Una mara mimi kwamba usikuhudumii. Unajua mke wangu unajisikia vibaya. Kama mwanaume kuna wakati nashindwa kuwa na confidence ya kutembea nje kwa sababu kama kuna laki hivi vidogo vidogo ambavyo vinafanya mimi nishindwe kujiamini nje ya mke wangu. Kwa hiyo nakuomba sana usifanye hivyo mke wangu. Nipe basi heshima yangu na mimi napotoka nje, yes, watu waseme yule ni baba mwenye nyumba. Si unajua mke wangu tena natamani sana kupata vitu kama hivyo kutoka kwako.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unisamehe kwa hilo mume wangu, haitajirudia tena.
Kweli?
Yes baby.
Basi sawa, nimekusamehe mke wangu. Kweli.
Babe. Sasa huko unapoenda utatumia muda gani?
Sitochelewa sana mke wangu. Nafikiri masaa mawili mpaka matatu. Nitakuwa nishamaliza kilichonipeleka and then nitakuwa nimesharudi hapa nyumbani. Kwa hiyo hakuna shaka juu ya hilo. Nitawahi kurudi.
Masaa mawili yote haya. Mbona mengi? Babe, si unajua kwamba nimekumisi sana mume wangu. Kwa hiyo nakuomba ukienda huko uwahi kurudi. Na hamu na wewe. Nataka tucheze ile michezo yetu tunayochezaga. Tena mapema wala tusubiri jua kuzama. Yaani leo ni humu tu. Mimi na wewe baby wangu tuwakele majirani. Si unajua wanavyotufuatilia eh? Kwa hiyo nataka unipe vile unavyonipa. Sawa baby wangu.
Basi sawa mke wangu, nitajitahidi kuwahi.
Nitawahi kurudi kwa ajili yako. Usiwe na shaka. Nakupenda mke wangu.
Mwah.
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako.
Bye.
Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Dani, nashukuru sana.
Nimefurahi umekubali wito wangu. Nilichokuitia hapa kaka ni kuhusiana na masuala ya kazi. Maana nilikuwa kule gereji kule niliona mbali. Sikutaka kukushirikisha. Sasa leo nimepata kazi katika mazingira haya, nikaona nikuite uje tufanye kazi pamoja. Unajua unapokuwa unakaa nyumbani katika mazingira ya nyumbani tu, alafu shemeji anakushughulikia kwa kila kitu, inakuwa haipendezi. Sasa nimeona nikuite ili nikushirikishe ili uje bwana tufanye kazi pamoja kama utaona inafaa. Lakini kwa upande wangu mimi naona ni sahihi wewe kuja kufanya kazi, kwa sababu utakuwa unaingiza 1000 2000, hata ukienda nyumbani kidogo shemeji anakupokea kwa heshima. Sio ile unatoka hapa sasa hivi unaenda nyumbani shemeji anakuangalia hata kimfuko mkononi hauna. Lakini ukienda pale una kishangazi kaja mkononi umbeba kidogo, kuna marupurupu mle ndani, inakuwa inaleta maana, ujue shemeji anakuwa anakupokea vizuri.
Naweza kusema asante sana Dani. Unajua hili swala ambalo umelifikisha kwangu hapa limekuwa ni swala ambalo sikulitegemea, lakini ni swala zuri pia. Kwa sababu kweli na mimi najifikiria tu kukaa nyumbani pale na shemeji yako, kuna wakati anaenda anazunguka alafu mimi sipati chochote. Kiukweli sio picha nzuri, lakini kwa sababu umenipa wazo hili, nafikiri mimi nipe muda niende nikae nizungumze na shemeji yako, kama ujuavyo kwamba mimi naishi na mke wangu na wanawake siku hizi ndo wana nafasi kubwa ya kusikilizwa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nitakwenda nitazungumza na mke wangu, kama ataridhia yeye akaniruhusu, mimi nitakuja hapa tutafanya kazi ndugu yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka, ondoa shaka kabisa. Nitaenda tazungumza na shemeji yako, kama atakubali nitakuja hapa na tutafanya kazi ndugu yangu.
Nitafurahi kama itakuwa hivyo, lakini pia nisisitize kidogo. Unapokuwa unasema kwamba unaenda kumuomba shemeji, kidogo na nitatanisha, kwa sababu Mungu ametuumba sisi wanaume tutawale.
Hivi wewe SMS zangu huzioni? Hata simu pia huzioni? Ninaweza kupigia na kutumia meseji kwamba mtoto anaumwa, au ndo dharau? Yaani umekaa hapa na mjinga mwenzio, mna kazi kupiga simu zisizokuwa na maana. Hivi unanichukuliaje Dani? Huo ndo upendo kweli unaosemea wewe eh? Yaani wewe nakupigia simu na kutumia meseji kwamba mtoto yuko hali mbaya, we hata hujali, hujali kabisa, na umekaa hapa unapiga story, huwazi kwamba nimetumia meseji kwamba mtoto anaumwa.
Hamna, nilikuwa na kazi hapo, sema simu nilikuwa nimeweka kwenye chaji, ila ningekuwa nimeiona ningekujibu tu, ila umenikuta niko na rafiki yangu hapa, ni shemeji yako wewe, anaitwa Kevin. Kevin, huyu shemeji yako anaitwa Asia. Vipi lakini mtoto anaendeleaje?
Mimi sija hapo kwa ajili ya utambulisho.
Shoga yangu nimeangaza huko barazani huko sikuoni, kumbe uko huku.
Naona unamfulia fulia mzee viatu, sijakuzoea, sio shida zako hizi. Vipi, ametoka au amelala?
Amna wala hata hajalala. Ametoka kidogo, kuna mambo anafuatilia. Si unajua mjini hapa hutakiwi kukaa kizembe.
We Aisha wewe, ina maana unataka kuniambia ushaanza kumwamini umwachiaji rasta we?
Amna, sio kama namwamini sana, ila tu vile unavyoona naekaeka na mgana, yani nambana bana na mgandaganda ni kwa ajili ya upendo, alafu naambiwa mtu chake. Kwa hiyo unachokipenda lazima ukitunze na ukilinde.
Afu shoga, kuna kitu nataka nikwambie. Hivi mama mkwe yupo kweli?
Nahisi atakuwa uko sebuleni labda.
Shoga yangu, huyu mkwe unamuonaje onaje? Mimi naona kama kaja kuvunja ndoa yenu. Au wewe unamuonaje onaje Aisha?
Shoga yangu, kumbe na wewe umeliona hilo. Mimi nikajua peke yangu labda nina makengeza. Yaani yule mama. Sijui hata ana shida gani. Mimi mwenyewe nimemwangalia tangu amefika, ujio wake naona kabisa sio wa heri. Acha tu yale ambayo umeyashuhudia pale. Kuna mengine dada. Yaani kuna vijimaneno maneno hivi anaongea ongea utazania labda ni mke mwenza. Yaani kama ni mtu ambaye kanipania kitu fulani hivi, unajua simuelewi. Ila shoga yangu, nadhani unanijua, sijapoa, sina baya, nitamkomesha. Wewe mwache aje mjini kwa kufa. Alafu na bahati nzuri zaidi, mwanaume mwenyewe nishampiga pini. Si unajua tena mahaba ya kipwani.
Nimekuja kwa sababu ya pesa. Mimi sina pesa, mama pia hana pesa. Kiufupi, wewe ndo baba wa mtoto na mtoto yupo hoi, anatapika na kuharisha. Sawa? Sasa hiyo tena inasaidia kitu gani? Hizi ni vipimo tu na dawa. Sikiliza nikwambie Dani, mimi hapa nanyanyua mguu wangu naondoka. Nikifika nyumbani hakikisha hela ya dawa inanifuata. Nadhani umenielewa.
Sawa mpenzi wangu, nitafanya hivyo. Majibu yakitoka tu utaniambia, nitajua namna ya kufanya hapo. Kama nikukutumia au nitakuletea.
Mimi sitaki maneno mengi Dani, fanya vitendo, fanya kama ninachokwambia. Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo. Nakupenda. Kaka, mbona muangalia sana shemeji yako?
Najua Dani unanishangaza sana. Huyu msichana wa moto hivi umemtoa wapi tena? Alafu kumbe mimi kuna kitu sielewi eh? Hivi kumbe Dani wewe hapa Dar es Salaam una familia kabisa, una mke na mtoto? Ah, sasa mbona wewe umekuwa msiri sana kwangu rafiki yangu? Mimi na wewe tena tunafichana kabisa. Kweli Dani? Ah, hem niambie sasa, kwa hiyo wewe ndo baba nani sasa? Sababu naona familia tayari hii hapa.
Ah, kaka. Acha. Yaani anajua huyu shemeji yako niliyempata sasa hivi ni pasua kichwa kweli kweli. Yaani sijui hata nikuelezeje, lakini ni balaa. Umeona hapa sasa hivi kaja na swala la mtoto anaumwa. Hapa ikifika kesho jambo jingine. Kwa maana hiyo sasa naona kama vile mimi sasa ndo nishakabidhiwa familia, lakini sio mbaya kwa sababu ndo tayari nampenda. Ila kila siku anakuja na shida mpya. Yaani anaomba hela kama vile ATM. Da.
Na wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Nafikiri hili ni jukumu lako, wewe unatakiwa kumhudumia, maana mama yake na huyo mtoto wewe unatembea naye. Kwa hiyo yule mtoto ni wa kwako Dani. Yaani hapa hauna sehemu unaweza kuepa. Haipo. Kwa hiyo toa huduma, mtoto anaumwa. Hakikisha unaenda kwenda kushughulikia hili swala, mtoto anakaa katika hali yake nzuri. Si unanielewa Dani? Alafu sasa hapa ndo narudi kwamba hizi ndo faida za kudate na vitoto vya 2000. Yaani swala la kukuomba pesa ni jambo la kawaida kabisa. Ndio maana mimi niko busy na mishangazi yangu. Kama unavyoniona pale nimekaa nimetulia na mshangazi wangu, maisha yanaendelea. Watu oh, nimeolewa nimeolewa, lakini ndio hivyo. Kama kuna vitu vingine nini na nini na vikwepa kama hivi ambavyo unaviona wewe unavipata kupitia hichi kibinti kilichotoka hapa. Kwa hiyo baba, jukumu ni lako.
Tuyache. Haina maana tu.
Sio tuyaache Dani. Kwa nini tuyaache? Mimi nilikuwa tu nakwambia, najaribu tu kukuweka sawa kwamba hizi ndizo faida za kutembea na vitoto vya 2000. Eh? Ungekuwa na limshangazi kama mimi, unafikiri lingekuwa linakupa stress la kukuombaomba vihela hela vidogo kama hivyo? Eh, vihela vya matibabu? Ah.
Basi anyway, mimi sikuja kwa ajili ya hilo swala. By the way, nilikuja hapa kuzungumza na wewe tu swala la hiyo issue ulioniambia ya kazi. Nitaifanyia kazi, nitaenda kuongea na mshangazi wangu, akikubali fresh, mimi nitakuja hapa, tutajiachia, tutafanya kazi ndugu yangu. Ili lingine lilikuwa ni mbwembwe tu, kama vichombwezo chombwezo tu. Nilikuja kwa ajili ya swala la kazi. Kwa hiyo mimi nikuache kaka.
Poa kaka.
Sawa basi, baadaye.
Hamna noma.
Ila mimi nina wazo, wewe si unajuana na waganga, kwa nini usiende kwa mganga?
Shoga yangu, wewe naye bado unaomba kizamani kumbe. Hivi mpaka karne hii wewe unafikiria habari za waganga? Hapana, kwa kweli mimi siwezi kuitumia langu kumpa mtu aitumie bure. Yaani unaenda sehemu mtu anakuambia niletee kuku, mara sijui niletee mchele supa, alafu vyote hivyo anakula yeye akisingizia kwamba ni dawa. Wewe kuweza ni miaka. Ila niliwahi kuwa na mganga mmoja nikawa namuamini, akawa ananifanyia mambo yangu akawa anaenda hivi. Ila sasa hivi nimeamua kuachana naye tu. Hey, shoga nimekumbuka. Mwenzio. Jana siku imetaka kunilamba.
Ehe. Niambie, nipe ubuyu.
Malasta amenikuta na dayo dada. Dada kabwata amekunya vya kunya na sio kunya tu kawaida, ameharisha. Mara wewe unaenda naye wapi huyu? Unamjua ni nani? Huyu ni mke wangu, unavyomuona hivyo amependeza, mimi ndo nimemgharamia. Unaona hivyo? Mwanamke mzuri, unabeba beba tu. Unaenda naye unapopajua. Unajua nani anamgharamia huyu? Kula yake ni mimi. Vaa yako unayomuona hapo ni mimi. Kila kitu mimi ndo jukumu langu. Alafu unakuja unabeba beba tu ovyo ovyo. Kaongea maneno kibao shoga.
Kama nakuona shoga yangu. Ehe, shoga yangu. Kwa hiyo sasa ukafanyaje, ukalimalizaje shoga yangu? Lakini nakuaminia jeshi la mtu mmoja. Mkuu wa majeshi, lete uhondo.
Shoga, kama unavyonijua shoga yako sijapoa, sijanyeka dada, najiamini, jeshi la mtu mmoja kama tuko 100. Nilituliza mwenyewe hilo ghasia. Dada, nilifumwa lakini nikajifanya mimi ndo nimefumania. Nimenyanyua bega juu, mdomo nikauvuta mtoto wa kike, wacha naanza kumchamba. Nikamwambia wewe haya huku nyumbani.
Mkuu wa majeshi, lete habari.
Nikamwambia wewe mwanaume, aliyekupa ruhusa ya kutoka nyumbani nani? Na kwa nini unifuate nyuma nyuma? Umekuwa mtoto wangu wewe. Haya, unataka kunyonya? Unataka kunyonya nikunyonyeshe?
Hatari.
Yaani nimejua kumkomesha. Nikamwambia rudi nyumbani na ole wako siku nyingine urudie. Ila shoga yangu pamoja na heka zote hizo, lakini nampenda mume wangu. Yaani nimemtimua, lakini kilio kilikuwa kinafanya hivi. Nilikuwa naumia ila sina jinsi, nitafanyaje, ndio nishafumwa.
Hatari we kiboko. Mkuu wa majeshi kama nakuona. Hatari. Shoga yangu we kiboko.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Habari dada?
Salama za saizi.
Salama tu. Nilikuwa naulizia hapa, maana Asia alikuja kijiweni kwangu akisema kwamba mtoto anaumwa. Sasa sijajua kama wamekupa maelekezo kwamba kaenda hospitali gani.
Mtoto wake anaumwa?
Ndio, ameniambia kwamba mtoto anaumwa.
Mbona Asia mamake wametoka hapa wameelekea kwenye shughuli Mbagala huko. Itakuwa amekudanganya.
Sasa mama,
Mimi kuna jambo la siri ambalo nataka nikushirikishe. Nimeona tukiongea pale nyumbani watu wengi watatusikiliza. Mimi mama nataka nikuulize kitu. Hivi una mpango gani juu ya mwanao Kevin na ule mwanamke? Mimi namuona Kevin anateseka juu ya ule mwanamke.
Yaani mama, ungejua kabisa mimi moyo unapokuwa unadunda unadunda, saa ingine unadundia mpaka mgongoni, yani nakaumia, yani nakaumia kweli, lakini hapana, yani hakuna. Mimi nitafanya kila namna, mwanangu atatoka tu, haiwezekani. Mwanangu natumwa chumvi, mwanangu anaambiwa fua, pika, kuna zamu. We, hakuna, hakuna. Tafanya akili yoyote ile mimi mpaka huyu Kevin waachane na hilo limwanamke, nimchukue mwanangu na lenyewe liende kwao.
Shughulini Mbagala wakati aliniambia kwamba mtoto anaumwa tena yuko serious sana na anawezaje kwenda kwenye shughuli wakati mtoto anaumwa.
Hivyo kaka, usichonelewa kitu gani kwamba mmeenda shuleni Mbagala au? Unanisumbua bwana. Ah.
Yaani sawa mama, huo mpango wako ni mzuri, unaweza ukawachanishaji yani. Kwa sababu mimi namuona kabisa Aisha anamtesa sana mwanao yani. Kiukweli inaninyima raha sana.
Kuna mambo mimi nitafanya tu, tatumia akili yangu. Ni mkubwa wana, tatumia akili yangu tu.
Sawa mama, we ni mtu mzima, lakini kama umekuja na dawa za bara uje kuzitumia hapa pwani, hazitosaidia kitu mamangu, kiukweli kabisa.
Kwa nini sasa?
Kama utataka nikusaidie, sawa, nitakusaidia mama. Kama utakuwa tayari nikusaidie, nitakusaidia.
Kweli?
Peleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi. Nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda.